Alimuua babake akamuoa mamake. Oh, ni nani, ni lini na ni kwa nini? Subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele. Tuendelee. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Anaitwa Oedipus, mtoto aliyezaliwa kwenye kabila moja la Thebes nchini Ugiriki, kwenye familia ya mfalme Louis na mke wake Jocasta. Ni mtoto aliyezaliwa mwaka 329 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, lakini akaonekana ana laana ndani yake. Huyo mtoto alipelekwa kwa watabiri, wakaangalia nyota yake baada ya kuzaliwa. Walivyomwangalizia nyota, wakamwambia baba yake na mama yake kwamba huyu mtoto ana laana, atakuja kumuua baba yake na atamuoa mama yake. Mfalme Louis akapata changamoto, akaogopa kwamba atakuja kuuawa na mtoto wake, ikabidi afanye maamuzi ya kumuua, lakini akataka kumwelekeza mke wake aende kumuua mke wake, na yeye akawa kama ameogopa kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Akamwelekeza mfanyakazi aende kumuua. Mfanyakazi kamchukua yule mtoto akampeleka polini kwenda kumuua, lakini akaona huyu ni mtoto mdogo na isiwe kesi, kwa nini nimuue? Ikabidi amwache tu, amtelekeze, mazingira atakuja kumuua automatic, ama inawezekana angeweza kuliwa na wanyama, lakini haikuwa hivyo. Mchungaji mmoja akawa yuko anachunga, akamwokota yule mtoto. Alivyomwokota yule mtoto akampeleka kwenye kijiji kingine ambapo kuna mfalme mwingine amemaliza muda mrefu sana pasipo kupata mtoto. Akalelewa kwenye malezi mazuri. Alivyokuwa akiwa na miaka mingi kama kijana, akaenda kuangalia na yeye nyota yake kwa wale watabiri. Alivyofika kwa mtabiri, mtabiri akamwambia, wewe utakuja kumuua baba yako na utamuoa mama yako. Oh, yule mtoto akaogopa, ikabidi akimbie kwenye ile familia kwa sababu alijua yule aliyekuwa anaishi naye ndio babake na ndio mama yake, kwa sababu alipelekwa akingali bado mdogo sana. Akakimbia, akatoka, akaenda sehemu moja ya mbali. Kumbe hakujua alikokuwa anakimbia anaelekea ndio nyumbani kwake. Alipofika kwenye njia moja, kuna makutano ya njia hivi, akakutana na watu ambao wako kwenye msafara wamepanda farasi. Wakamlazimisha yule mtoto atoke njiani, lakini hakutaka kutoka kwa sababu ilionekana kama wanamletea dharau. Kumbe yule aliyekuwa kwenye ile farasi alikuwa ndo baba yake akiwa anasindikizwa kwenye msafara na walinzi wake. Walivyotaka kumpiga yule mtoto akapambana, akawapiga, akawapiga na akawa amemuua yule aliyekuwa kwenye farasi bila kujua kwamba ni baba yake, akawa amefariki. Sasa yule mtoto akaendelea na safari na safari, anaelekea kwenye kijiji kingine, kumbe ndo anaelekea nyumbani kwao, yani kwenye kijiji alichozaliwa. Alipofika kule akakuta kuna bara njaa. Alipofika huko yule mtoto alikuwa ni mtu ana akili sana, akapambana akawasaidia watu wakatokana na lile tatizo la njaa. Ikabidi wampe heshima yake na wakampa ufalme pale kwenye kile kijiji kwa sababu amewasaidia kuepukana na tatizo la njaa. Kwa sababu na yule mfalme alipokuwa anakimbia, inaonekana alikuwa anakimbia tatizo la njaa limemshinda kutatua. Kwa sababu ya heshima hiyo na kumpa hicho cheo cha ufalme. Na kwenye kabila la Thebesi ilikuwa kwamba kama kuna mfalme ambaye atakuja na kama kuna mwanamke ambaye ameachwa na mfalme, basi yule mama mjane ambaye ni mke wa mfalme aliyepita atapata nafasi ya kuolewa na mfalme ajaye. Ndio ilikuwa sheria yao. Basi yule mtoto ikabidi amuoe yule mwanamke Jocasta aliyekuwa ameachwa na yule mfalme aliyekuwa ametoweka. Ile feti ikawa imetimia, yani ile hatima aliyokuwa ametabiriwa na wale watabiri ikawa imetimia katika maisha yake. Akaishi yeye na mama yake, yani kwa wakati huo ni mke na mume. Wakabahatika kupata watoto wawili. Walipopata watoto wawili, likajitokeza ile tatizo tena la njaa. Wakaja wale watabiri wakasema, hii njaa haitoisha mpaka atakapojulikana yule aliyemuua mfalme aliyepita. Basi Oedipus akawa ametangaza dau kubwa kwa yule ambaye angeweza kumtambua aliyeua mfalme aliyepita ili waweze kutokana na ile tatizo la njaa. Wale mapristi wakaenda wakapambana, wakatafuta namna, wakamjua aliyemuua yule mfalme aliyepita. Wakamletea matokeo, wakamwambia, wewe ndiye uliyemuua babako na umemuoa mamako. Oh. Yani Oedipus alipatwa na mshtuko akafariki dunia, na mama yake ambaye ndio mke wake kwa wakati huo na yeye akajiua. Story imeishia hapo. Naomba niambie, ni nani mwenye makosa kati ya Oedipus, Jocasta ama Louis? Ni nani mwenye makosa kati ya hao watu na katika matukio ambayo wameyapitia? Na katika yote usisahau kuniambia wewe umejifunza nini. Watu wengine wanasema fate Ama utabiri ama ile hitima ya mtu huwa haiwezi kukimbiwa katika maisha yako. Yaani kama kuna kitu umepangiwa utakuja kupitia katika maisha, hata ukikimbia wapi ukakimbia kule na kule, lazima tu utakuja kuyapitia kwenye maisha yako. Ni nini wewe ulichojifunza? Niandikie hapo chini, nitasoma ili nijifunze kwako. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili tuendelee kwa pamoja. The top is for you.